Haleluya, haleluya. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Pendwa mtazamaji, majina yangu ni mchungaji na mwinjilisti Imani Oscar Katana, nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Mungu wetu ambaye ni mwema ameona kwa njia hii ya mitandao ya kijamii, kwa njia hii ya online TV tuweze kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Kabla sijaleta neno la Mungu, na tuombe. Wewe ni Mungu mkuu, mwenye nguvu, mwenye uweza wote, ustahilie sifa na utukufu milele na milele. Libariki neno hili e Bwana, ukalifanye lianguke kwenye udongo mzuri, ili neno hili likaweze kuzaa matunda kwa mtazamaji wangu huyu. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba haya tukiamini, amen. Pendwa wangu, siku hii ya leo nataka tuangalie na tujifunze habari ya kupambana na pepo wa udhaifu. Kupambana na pepo wa udhaifu. Nasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 10 hata ule wa 13. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 10 hata ule wa 13. Imeandikwa, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu, muda wa miaka 14, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Pendwa mtazamaji, yuko pepo wa udhaifu. Iko nguvu ya giza ambayo inajificha chini ya jina la udhaifu. Watu wanapozungumzia udhaifu, anaona kwamba ni kitu ambacho kimemtokea tu kawaida. Mtu unamwona hawezi kuamka kwa wakati, kila siku ni mtu anayechelewa kazini, kila siku ni mtu anayechelewa kwenye appointment, anaona kawaida. Lakini unaweza kuona mtu inafika mahali mtu anakuwa bado anakojoa kitandani, mrembo kikojozi, kijana mkubwa bado anakojoa kitandani, anafikiri tu ni kawaida. Na wengine wanajaribu kuvuta picha, anasema hata mjomba, hata shangazi, ukoo wake ulikuwa hivyo. Wanachukulia kawaida, wakijua kwamba ni kawaida ya genetics za kiukoo. Lakini nataka nikwambie leo, iko pepo wa udhaifu ambaye huyu pepo anaweza akakaa kwenye maisha yako nawe ukajiona ni kawaida, kumbe ni pepo wa udhaifu amekukalia. Neno hili la Mungu linaeleza jinsi Yesu alivyokwenda hekaluni, akamkuta mama ambaye alikuwa amepindana. Yeye alikuwa anajua ni kawaida kupindana huko, yeye alijua ni hali ya kawaida, lakini Biblia inasema alikuwa na pepo wa udhaifu. Pepo huyu aliendelea kumtesa. Ninapohubiri namna hii, yamkini ndani yako unajua viko vitu ambavyo unatamani kuviacha, unashindwa, unajua ni kawaida. Lakini kama mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta na Bwana, nataka nikwambie hicho kinachokutesa na unashindwa kukiacha ni pepo wa udhaifu, na unamhitaji Yesu akusaidie ili uweze kuinuka, kusimama na kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Yeye Mungu aliyekuumba alishasema wazi wazi ya kwamba usizini, akaamuru usizini. Yeye aliyekuumba alisema usizini, akijua kabisa ya kwamba unaweza ukakua ukaingia kwenye ndoa bila kuzini. Lakini pepo wa udhaifu anaingia kwenye maisha yako, anaanza kukwambia mambo mbalimbali kwamba oh, haiwezekani, oh, mimi ni kidume, oh, haiwezekani, inawezekanaje? Una mambo, una vitu vingi vya kukushawishi, unafikiri ya kwamba ni kawaida, unasema ni kawaida ya ulimwengu, ni kawaida ya watu wote.
Nataka nikwambie leo, Roho wa Mungu yuko hapa, ya kwamba huyo ni pepo wa udhaifu na pepo wa uasherati na nguvu za giza zikiondoka ndani yako, utatembea na utapita kwenye hatua kufikia kuingia kwenye ndoa takatifu ukiwa msafi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Pendwa mtazamaji wangu, pepo wa udhaifu anatenda kazi na watu wengi hawawezi kumwona kwa sababu ni pepo anajificha. Miongoni mwa vitu shetani hataki kuonekana, hataki kuonekana, anataka tu usingizie vitu vingine. Una pepo wa udhaifu, pepo wa hasira. Unajikuta una hasira kama kuna kitu kimekukaba. Unaishia kupiga vyombo, unaishia kupiga mateke ya sufuria, unaishia kususa. Pepo anakutesa, hujala, uko umelala bila kula kwa sababu tu ya pepo wa udhaifu, pepo wa hasira. Leo Bwana Yesu yupo hapa, anasema pepo wa udhaifu uliyemkalia huyu mama waweza kuondoka. Biblia inasema akamkemea yule pepo na akaondoka saa ile ile. Kwa muda huu mchache nataka nizungumze, nataka nifanye maombi na wewe. Yamkini kuna mambo kwenye maisha yako, yamkini kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo vimekamata maisha yako na wewe unachukulia kawaida. Nisikilize vizuri, wako watu wana tatizo, unakuta mtu ananuka, perfume zote zimedunda, kila perfume unajipiga bado inanuka. Wewe una pepo wa udhaifu wa kunuka. Mwingine hata utumie dawa ya kila namna, White Dent, sijui Colgate, dawa ya kila namna, piga mswaki, lakini mdomo ni vile vile unanuka. Yani unajaribu kufanya, haiwezekani. Hali yako imekuwa mbaya. Kaka mmoja ananipigia simu ananiambia, mchungaji, hali yangu ni mbaya, wenzangu wananikimbia, ninanuka, ninaomba Yesu anisaidie. Nataka nikwambie kuna vitu kwenye mwili wako yamkini havikuumi, yamkini havikuletei shida, lakini ni pepo wa udhaifu amekukalia. Jambo lolote usilolitaka na unashindwa kuliacha, sio jambo hilo haliko peke yake, kuna nguvu iliyo nyuma yake. Ndio maana Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi kwenye maisha yako zaweza kuvunjika. Hata kama aliyekuloga amekufa, bado nguvu ya Mungu ikipita kwenye maisha yako waweza kuachiliwa huru tena. Tazama, bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Anakuja na mawingu. Yesu Kristo anakuja kuchukua watu waliokamilika. Chochote kilicho na udhaifu, chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Ni wakati wako sasa kumwambia Bwana Yesu, nisaidie hii roho ya udhaifu niliyo nayo, aibu kupita kawaida, nashindwa kusimama hata kujieleza mbele za watu. Umekuwa ni mtu mwenye aibu za kushangaza. Umekuwa ni mtu mwenye kuogopa hata kusimama mbele ya watu. Umekuwa ni mtu ambaye umeshindwa kupata kazi kwa sababu huwezi ukajieleza kwa interview. Ni pepo wa udhaifu. Unamhitaji Mungu ambaye anasema wenye haki ni majasiri kama simba, nguvu zake aliye juu na zikufunike kama kivuli, na uweza wa Mungu wa mbinguni ukae pamoja na wewe. Yeye awezaye kukusaidia na akusaidie. Na tuombe. Wewe ni Mungu mkuu, ustahilie sifa na utukufu milele na milele. Wewe ndiwe Mungu. Wewe uliuchukua udhaifu wetu, wewe uliondoa udhaifu wetu. Mzigo alionao mwanao huyu anayenitazama sahihi, Bwana upate kuutua katika jina la Yesu. Ikiwa umesikia neno hili na unatamani siku ya leo kupokea nguvu na msaada wa Bwana, waweza kufuatisha maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba unisaidie kila udhaifu ndani yangu upate kuniachia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, Mungu akusaidie sana. Na nikukaribishe sana, kanisa letu lipo maeneo ya Dege, Kigamboni. Karibu sana. Mungu na akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.